Mkoa ambaye ni mlezi wetu katika masuala ya kiroho mkoa mzima huu, ukubali usikubali, maana mtu aweza ukapanga vile uko mtaani, mbona yule sio shekhe wangu, ni shekhe wa wenyewe, lakini hiyo haifanyi kwamba Mwenyezi Mungu amfute mbinguni kwamba sio shekhe. Utabakia tu moyo wako hautaki, lakini mbinguni kashaandikwa kuwa ni shekhe. Waarabu na msemo wao unasema, wa indasa alkilabu qubura usudi yadhillu usudu usudan wal kilabu kilabu. Hata mbwa akienda kwenye kaburi la simba akakanyaga pale akakojoa kwa lengo la kumdhalilisha simba, atabakia mbwa ni mbwa, simba ni simba.
Salu ala rasulillah.
Nieleweka vizuri?
Rudia tena bwana.
Wa indasa alkilabu qubura usudi yadhillu usudu usudan wal kilabu kilabu. Hata mbwa akikanyaga kaburi la simba, ende adhalilishe pale juu, akojoe pale juu ya kaburi la simba, kwa maana simba mdhalili, bado atabakia mbwa ni mbwa, simba ni simba. Wenye akili mfahamu haya. Hatua ijayo ni kutoa zawadi, na zawadi zetu ziko hivi. Mshindi wa kwanza atapata TV ya kisasa, ni flat screen, lakini pia ni double screen.
Salu ala rasulillah.
Sasa hivi kuna TV aina mbili, kuna single screen na kuna double TV. Ikiwa ni double screen, ukipiga konzi haivunjiki, ukipiga jiwe haivunjiki. Ndio hizo hapa. Naeleweka vizuri? Ikiwa ni single screen, pengine hata mwanao akiangukia kidogo imevunjika. Sasa hiyo TV ya kisasa japo waiona ni ndogo, ni ya kisasa, ina gharama. Chukua jiwe gonga, ikivunjika na kupa hela. Atachukua mshindi wa kwanza na shilingi 20,000 pesa taslimu.
Salu ala rasulillah.
TV na shilingi 20,000 pesa taslimu. Mshindi wa pili atachukua sabufa na shilingi 20,000 pesa taslimu. Na mshindi wa tatu atachukua saa, nitaja Kiarabu saa, na shilingi 20,000 pesa taslimu. Pesa halali. Mwa Tanzania kuna pesa halali na kuna pesa haramu. Ili pesa iwe halali lazima iwe noti. Wameandika wenyewe pale, hii pesa halali kwa matumizi ya Tanzania. Lakini katika ile aina ya siri zipo. Kwa ili hela iwe halali lazima iwe noti. Kwa hiyo hela halali. Kundi hili hivyo hivyo la tahfidh na kundi la tajwidi hivyo hivyo. Naomba Mheshimiwa Shekhe na Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri na Mheshimiwa mjumbe wa Baraza la Mashehe mtawalie jambo hili la kutoa zawadi. Mimi kazi yangu nitakuwa nataja jina, alafu nikishataja jina Sheikh Ramadhan atakuwa anachukua zawadi anawakabidhini hapo, na nyinyi mtafanya jukumu la kumkabidhi mwenye zawadi yake. Tafadhali.
Sio kilimo nacho. Mwenyekiti, tunasimama. Tunaanza na tajwidi au tahfidh?
Tunaanza na tahfidh.
Sahihi.
Tunaanza na tahfidh. Tunaanza kumtaja mshindi wa mwisho kuja mwanzo. Kwa hiyo uzishike hivyo shekhe, tukishafika mshindi wa tatu tunaanza kutoa zawadi ya mshindi wa tatu, alafu wa pili, alafu wa kwanza. Sasa shukrani. Mshindi wetu wa 10 katika tahfidh, mshindi wetu wa 10 ni Hafsa binti Shaaban. Asimame tu aonekane. Nyie pesa zenu za ushiriki mtapata baada ya kutangaza washindi wote, tutawaita hapa na tutakupeni. Mshindi wetu wa 9 ni Talib Ibn Salim Ibn Ismail.
Mshindi wetu wa nane ni Amina binti Muhammad. Ameonekana. Mshindi wetu wa saba ni Nasma binti Jailani. Asimame. Mshindi wetu wa sita ni Abdul Malik Sultan. Mshindi wetu wa tano ni Habiba binti Talib. Mshindi wetu wa nne ni Dalila binti Yahya. Hawa ni washindi, tumewaita hivyo kwa sababu hatuamini kwamba kuna mtu kashindwa, bali wamefikia nafasi. Tunakuja katika washindi wa zawadi sasa. Namba tatu ambaye atachukua saa na 20,000. Akitaja jina lake aje hapa mbele kuja kuchukua zawadi yake, Zubair ibn Sa'id. Sallu ala nabi. Sallu ala nabi.
Umepata kwa sherehe za Bwana Mtume, umpende sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikia bwana. Hey, walau kidogo lakini nauli yako.
Angalia.
Hongera sana. Onyesha watu. Inua juu. Haya, asante. Inshallah.
Huyo ni mshindi wetu wa tatu. Mshindi wetu wa pili ni Abdus Salam Isa,
Sallu ala rasulillah.
anachukua sabufa na shilingi 20,000. Sheikh, sabufa upige kasida sheikh. Usibabiaye mama.
Haya, hongera sana. Umepata kwa ajili ya maulidi ya Mtume. Unasikia? Umefaulu bwana. Hongera sana.
Mshindi wetu wa kwanza katika Tahfidhul Quran mwaka 1900 2019 miladia ni Ayub Eid.
Sallu ala rasulillah.
Anachukua TV flat screen, lakini pia double screen ambayo ina hadhi kampuni ya Agoda, kampuni ambayo iko kule nchini China katika mkoa wa Guangzhou.
Hongera. Upende Qur'ani na umpende Mtume. Upende Qur'ani na umpende Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umepata kwa ajili ya baraka ya Mtume.
Hapo tumepata kuwajua washindi wetu katika tahfidh. Tunakuja katika tajwidi sasa, wale ambao tulikuwa tunashangilia sana. Namba 10 Abdul Khamis. Namba 9 Mrisho Shabani. Namba 8 Mukhtar Khamis. Namba 7 Said Yahya. Namba 6 Ashraf Ahmed. Namba 5 Samir Ramadhan. Namba 4 Khadija binti Burhan. Tunakuja katika washindi sasa.
Mashaallah.
Namba 3 Ukasha Ibn Hashim
Takbir! Kasha kabisa.
anachukua saa na 20,000.
Hapa Sainana. Leo napigana sasa. Sainana imeongoza. Ukasha umepata zawadi kwa ajili ya Mtume. Chukua hii. Hawa onyeshe kule, onyesha, inua. Inua. Haya, asante.
Huyo ni mshindi wetu wa tatu. Mshindi wetu wa pili roho zinadunda, Mzee Amini
Sallu ala rasulillah.
Takbir!
Allahu akbar.
anachukua sabufa na shilingi 20,000, pesa halali.
Mzee, hongera bwana, umpende sana Mtume.
Mpende Mtume Muhammad.
Utaweza kuibeba ile uko saizi nayo.
Wakusaidie. Msaidie, msaidie jamani. Watu wa Saina mko wapi jamani? Mbona hata mwapongeze watoto? Eh?
Mshindi wetu wa kwanza katika mashindano ya Qur'an Tajwidi mwaka 2019 miladia, Maulidi ya Kitaifa Mwanza, Sajjadu Ibn Ali
Watoto wamewapa heshima kubwa. Naam. Sallu ala nabi. Wote Saina wamesoma. Ndio raha ya Qur'an.
anachukua TV, large screen, double screen na 20,000 pesa halali ya Tanzania.
Sajada, uipende Qur'ani, hapo umpende Mtume, yote umepata kwa ajili ya Mtume. Haya, hongera baba. Msaidieni jamani. Hongera sana.
Niangalie mpira.
Kifuatacho
Mwasibu yuko sawa.
sawa, tutawaita sasa washiriki waliokuchukua sadaka zao hapa hapa, ili sije ikawa mbona wenzetu walikuwa na shekhe, sisi tulikuwa na nani?
Eh.
Yote tutakuwa na mtukufu shekhe. Naomba nimwite katika kundi la tajwidi Abdul Khamisi kufanya haraka ili shekhe tusisimamishe kwa muda mrefu.
Wataje mfululizo.
Wataje mfululizo tu wale.
Waite tu wafuatane.
Wataje wafuatane.
Ilikuwa tuna wazo shekhe Shaaban, mje mje, Mukhtar Khamis,
Naam. Hongera. Fanya vizuri.
Said Yahya, Ashraf Ahmed, Samir Ramadhan, Khalida binti Burhan. Utashangaa kwamba kuna watu wamesoma alafu hawajaitwa majina, kwa sababu muungano wameingizwa na wale wa Simiyu. Kwa hiyo wale ambao hawajaitwa majina, zile pesa za Simiyu na Kwima ndio watakuwa hao, hakuna wasiwasi. Boksi liko hapo ndani. Angalia. Tumekamilisha katika tajwidi.
Hongera sana. Furahisha.
Kwa tahfidh, naomba aje Hafsa binti Shaban, asije lakini aje.
Inshallah, hongera sana. Hongera sana. Jikaze zaidi.
Hafsa Shaban katika tahfidh. Hayupo. Fanya haraka. Talib ibn Ismail, Amina bint Muhammad, Nasma Leilani, Abdul Malik Sud, Habiba bint Talib, Dalila bint Yahya.
Asante. Pia.
Mnaangalia tatu? Eh? Nani? Mmoja. Mmoja.
Kusoma.
Mmoja. Wawili.
Unasoma wapi?
Kama sio pale ndio kuna wengine hajapata?
Unasoma
Wangapi? Mmoja. Haya, sawa.
Hongera. Dalili.
Huku bado watu watatu.
Watatu wapo.
Wale wa Simiyu na Kwima tumeshawataja.
Sawa.
Kwa hiyo watatu mje malize.
Wale watatu waje tumalize.
Washangilia
Mungu ataleta zingine inshallah.
washindi katika ushangiliaji, washindi katika ushangiliaji, washindi katika ushangiliaji.
Kesho.
Ustadh Habibu ananikumbusha kwamba kuna washindi ambao pia ni bingwa wa kushangilia leo.
Hongera. Bwana taabani.
Zawadi zao kesho.
Wa kwanza Habibu. Bwana taabani. Kurudia mashirika.
Nafikiri hakuna ambaye hakujamtendea haki katika washiriki wala washindi. Nishukuru meza kuu pia tafadhali biljulus.
Zile.
Aliniambia mimi akishatajwa mshindi wa kwanza, mwambie mzazi wako ampige, usimpige wewe.
Mzazi wako ndo ampigie huyu, amwambie mimi ndiye mtoto wangu kachukua nafasi ya kwanza mashindano ya Qur'an kule Asasi Makongoro. Mzazi wako ukimpigia utampigia mzinga kweli. Kufikia hapo wote tusemeni alhamdulillah. Nitaipeleka maiki kule mbele, hiyo dua ya mwisho. Vijana wanafunzi wa madrasa, bana mtoto tangazo moja, wanafunzi wa Misbahu wote, kesho kisha swali aljumaa utapiga gari kwenda Kapukwenti kuna dua. Naongea kabisa kwa sababu sitolala na nyie leo. Msimu huu tunalala kwata msimu huu. Watoto wadogo wote na wanafunzi wakanae kama bombani, warudi sehemu zao. Watu wakubwa watanawishwa pale walipo na baka itapita inshallah. Napeleka maiki kwa shekhe aweze kufungia jalsa hii. Ngoja tuseme kuna mpaka msingi wake.
Zingine
Al-Fatiha.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
اللهم تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم انا نسالك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل اثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى سيدنا محمد النبي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله.
Ile.